Mambo vipi mtazamaji wa Umenyaga TV, na sasa tuko live kabisa maeneo ya Temeke hapa, na hapa leo nipo na mgeni wangu hivi tunamuita Blaza Kaka. Mambo vipi?
Freshi.
Za kwako?
Mungu anasaidia.
Anasaidia kabisa, ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa.
Yeah.
Na tukiangazia mambo mengi sana yametokea mwaka jana, mengi ya kuhuzunisha, mengi ya kufurahisha, ndio mambo ya kidunia, lakini hebu tutazame kuna mambo gani ambayo kaka labda niseme yameweza labda kutokea?
Kwa mwaka jana, yeah, kwa mwaka jana naweza nikasema sema kuna ishu kubwa ambayo ilikuwa imenitokea kwa mwaka jana, ni ishu ya kuweza kuachana na mpenzi wangu ambaye nilimpenda sana.
Pole sana.
Mpaka sasa hivi nimeshapoa na nashukuru Mungu, maisha yanaendelea mengine hivyo.
Lakini wanasema katika kila sababu au katika kila maneno au katika kila kitu lazima sababu lazima iwepo, na sababu inaweza ikawa ni ndogo ndogo au kubwa. Hilo lipo kweli, si ndio?
Yeah.
Unaweza ukatuambia ni sababu gani ambayo imeweza labda kutokea mpaka wewe na mpenzi wako mkaachana?
Kwanza naweza nikasema huyu mwanamke ambaye nilikuwa naye ni mwanamke ambaye nilikuwa nimekutana naye kwenye mazingira fulani hivi ambayo hayo mazingira naweza nikasema yalikuwa sio mazingira mazuri. Of course alikuwa ni mwanamke ambaye wanasema dada poa au mwanamke ambaye anajiuza, vitu kama hivyo.
Sawa. Na kweli hiyo ni issue ambayo imetokea mara nyingi sana. Hebu tuelezee labda unawajuaje madada poa labda mtu, kwa sababu unajua watu watazamaji wa Umenyaga TV wanatamani sana kujua masuala hayo, ndio ambayo tunataka tuyaelezee leo. Vipi?
Ilikuwa ni siku moja hivi nipo kwenye shughuli zangu, nishamaliza shughuli zangu narudi nyumbani. Ilikuwa kimida fulani hivi cha saa 3 hivi naelekea saa 4. Nilikuwa nimekatiza mita fulani hivi narudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, kuna mazingira nilipita nikakuta kama kuna dada fulani hivi ambao wamejipanga, lakini mimi sikuwa na lengo la kusema labda napita na shida na wale wadada, hapana. Ila nilikuwa napita kama njia naelekea nyumbani. Nikiwa naelekea nyumbani, ghafla kuna sister ambaye alikuja aliniita. Huyo dada nilikuwa simjui, umeona? Ile kuniita, nikaona isiwe kesi, ngoja nimsikilize. Akaniambia bro, huduma. Nikamuuliza sasa huduma gani? Akaniambia huduma tu za kawaida hivi na hivi. Kiukweli nikimwangalia alivyokuwa amevaa naweza nikasema alikuwa ni sister ambaye anaweza akakushawishi. Yaani mimi kama mwanaume lijali naweza nikasema alikuwa amenishawishi. Kweli akanipeleka mazingira fulani hivi, nikamlipa pesa yake kwa sababu nilikuwa nimeshatoka job, kwa pesa nilikuwa nayo mfukoni, kwa nikamlipa pesa yake na kufanya naye mapenzi. Yaani kiujumla naweza nikasema nilinunua mapenzi kwa dada poa. Hivyo. Kwa hiyo nikaenda zangu nyumbani, kesho asubuhi nikaja zangu, nikarudi zangu kazini tena. Hivyo hivyo. Ikabidi tena kwa kesho nikapita tena kwa yale mazingira yale. Bahati nzuri tena nikaja nikakutana tena na yule dada. Umeona? Yule dada nikapiga piga naye story, akaniuliza wewe si ndio ambaye ulikuja jana? Nikamwambia yeye ndo mimi. Vipi leo? Nikamwambia leo siko vizuri. Akaniambia usijali, vitu kama hivyo. Tukaenda, akanipeleka hiyo sehemu tena hivyo, nikafanya naye tena tendo. Kwa hiyo kiasi cha pesa kwa siku hiyo nilikuwa sina, kwa hiyo nikampa tu kiasi cha pesa ambacho kilikuwa ni kidogo, lakini akasema poa, wewe usijali. Tukabadilishana naye namba za simu hapo na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo ilikuja kwenda kama, yani ilifikia muda mimi na yeye tukawa tunatumiana meseji, tunajuliana hali, vitu kama hivyo. Kwa kipindi hicho yeye ananitumia meseji, mimi nilikuwa kuna mwanamke ndani ambaye nilikuwa naishi naye.
Subiri kidogo jamani, usisahau kusubscribe kabisa kupitia channel yetu ipendwa nzuri ya Umenyaga TV, na bado tunaendelea na mkasa wetu mzito sana kuhusu huyu Blaza Kaka. Na kurudisha tena.
Kwa hiyo hivyo tukawa tunatumiana meseji, kujuliana hali, ila kuna mwanamke kipindi hicho mimi nilikuwa naishi naye. Sasa huyo mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa ni mwanamke lakini Hivyo tulikuwa tunaishi naye hivyo hivyo. Lakini huyu dada ambaye wengi wanasema niseme ni dada poa, alikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema alikuwa ana care sana. Yaani kiasi kwamba alikuwa ananiuliza niko job, ananitumia meseji, umekula vipi, umeshindaje, vitu kama hivyo. Ni tofauti na alivyokuwa mke wangu, mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye. Nikajikuta na yule dada ambaye ni dada poa, nikajikuta yani sikuelewa situation imekaa vipi, lakini nikajikuta naingia naye katika mahusiano ya kimapenzi. Kweli alikuwa ananikaribisha kwake, nilikuwa nikienda kwake hivyo, yani the way alivyokuwa ananitreat, yani kiasi kwamba ilifika muda mpaka nikawa nasahau kama nina mwanamke nyumbani naishi naye. Umeona? Tumekuja kwenda na yule dada, alikuwa ni mtu yani mtu ambaye anajali sana, kiasi kwamba naweza nikasema kwa watu ambao wanasema madada poa, yani hawana ule moyo wa kupenda, yani hawajui kumkea mwanaume, naweza nikasema ni uongo,
Kabisa.
kwa sababu alikuwa ni mtu yani ambaye yani siwezi nikaelezea yani alivyokuwa ananijali yani.
Kumbe inaweza kutokea kwamba kila mtu anaingia kwenye masuala ya madada poa anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza mtu akajitakia au mwingine sio kwa kujitakia. Hilo liko light kweli?
Naweza nikasema
Kwa kama hiyo situation ambayo uliopitia, situation yako hiyo.
naweza nikasema kule mwanamke ambaye nilikuwa naye mimi alikuwa ni mwanamke ambaye inavyoonekana tu ni shida, sio kazi ya kuwa dada poa alikuwa ameipenda.